Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Salamu rahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ahalla albay'a wa harrama ar-riba wal khada'a wal kadhib wa ja'ala at-tijarata baban min abwabi ar-rizqi al-halal. نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلموا تسليما. أما بعد. أيها الحاضرون الكرام، فإن التجارة في الإسلام منزلة عالية، وهي من أوسع أبواب الكسب المستروع والمشروع. بل كان نبينا محمد عليه الصلاة والسلام قبل بعثه تاجرا آمينا، واشتهر بين قومه بلقب الصادق الأمين، مما يدل على شرف الأخلاق في مسيرة أصحاب التجارة. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ndugu zangu katika imani, bila shaka sote tupo salama na tupo wazima kwa wakati huu uliokuwa bora na wakati wa kipekee. Inawezekana miongoni mwetu yupo ambaye anasibiwa na maradhi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa rahma zake na huruma zake, kwa sababu yeye ni Ghafurur Rahim, sababu yeye ndiye mponyaji, yeye ndiye mwenye huruma kwa ruhma zake na kheri zake. Tunamwomba subhana aweze kuwatibu wagonjwa wote. Ndugu zangu katika imani, ikiwa leo tumebarikiwa kukusanyika katika makutano haya, vivyo hivi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yajma'ana fi jannatihi an-na'im. Allahumma amin ya karim. Ndio hivyo tunavyomwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutukusanya katika pepo yake tukufu tukiwa na furaha pamoja na familia zetu.
Leo ni siku ya 6 toka uingie mwezi Disemba mwaka huu 2025, na sisi sote tunafahamu, tunaelewa, wengi wetu tupo likizo. Kwa hiyo tumeona kwamba ni vyema tukatumia muda mchache mchache kuweza kukumbushana yale ambayo yenye kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala na kukatazana yale yenye kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Na mimi nimeona ukumbusho huu unawafaa kwa nyakati tulizokuwa nazo, kwa muda tuliokuwa nao, zama tulizokuwa nazo na kadhalika. Kwa nimeona kabisa ukumbusho huu ni muhimu na ni bora sana kwa kila mmoja kuweza kusikiliza vizuri, sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema fadhakkir in nafa'ati dhikra, kumbusha endapo huo ukumbusho utakuwa una manufaa kwa wale wenye kukumbushwa. Na baadhi ya mufassiruna anasema muda mwingine hauna haja ya kumkumbusha mtu kama ukumbusho unaokwenda kumkumbusha kwake yeye hautokuwa na manufaa wala impact ya aina yoyote. Lakini mimi nimeona na nimetafakari kwa kina sana na kugundua ya kwamba ukumbusho ambao ninakwenda kuwakumbusha ndugu zangu katika imani, ama tutaenda kukumbushana baina yetu, ni ukumbusho wenye manufaa na faida kubwa sana. Ndugu zangu katika imani, leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutazungumzia kuhusu mada moja muhimu sana kutokana na hizi zama zetu, kutokana na nyakati zetu, nyakati ambazo tulizokuwa nazo, na mada yenyewe ni kwamba kanuni za kibiashara kwa wanawake wa Kiislamu. Ndugu zangu katika imani, hakuna mfanyabiashara hata mmoja ambaye anasema anafanya biashara na dhumuni lake kubwa lisiwe kupata faida. Hayupo. Kila mfanyabiashara, biashara yoyote atakayokuwa anaifanya, dhamira yake kubwa ni kuweza kupata profit juu ya ile biashara. Na Uislamu haujamkataza mwanamke wa Kiislamu kuweza kufanya biashara. Sasa kwa nini mada hii nimeifanyia dedication au nimeielekeza sana kwa wanawake wa Kiislamu zaidi? Why? Kwa sababu na wao pia wana nafasi ya kuijenga jamii yao katika nyanja ya kiuchumi na kijamii, hususan katika jambo la uchumi. Kwa zama tulizokuwa nazo, ni moja ya kitu fulani ambacho muhimu sana sasa hivi watu waweze kukishikilia vizuri sana. Sasa ndugu zangu katika imani, tunaposema kanuni za biashara kwa mwanamke wa Kiislamu, tafsiri rahisi ni kwamba mambo ambayo mwanamke wa Kiislamu anapaswa kuyafanya na hapaswi kuyafanya ili biashara yake iweze kuwa raised zaidi. Na hapa zaidi tutakwenda kufocus vitu ambavyo ni negative, ambapo mwanamke wa Kiislamu akivifanya hivi vitu, sizungumzii upande wa economically sana kwamba unatakiwa sijui uwe na hiki, nazungumzia masala makubwa zaidi kuhusu dini ya Uislamu. Masala ya economically, wapo wataalamu ambao ni wachambuzi wa masala ya kiuchumi, biashara yako inapokwenda down ufanye nini, lakini mimi ninakwenda kuzungumzia spiritually. Dada zangu katika imani, wengi wenu ni wafanyabiashara, na biashara hizi ambazo zafanyika zaweza kuwa ni biashara ambazo ni physically. Biashara hizi ambazo zafanyika zaweza kuwa ni biashara za online, Na tutambue ya kwamba katika hukumu ya biashara yale yale yanayofanyika physically ndiyo hayo hayo yanatakiwa yawe applied online. Yanayofanyika online ndiyo hayo hayo yanatakiwa yawe physically wakati mtu anafanya biashara yake. Tunapozungumzia biashara, ndugu zangu katika imani, hapa tunakuja kukutana na wanawake ambao hawa tutaweza kusema ndiyo mfano rahisi wa kuigwa kwa kila mwanamke wa Kiislamu. Yaani leo mwanamke akitaka kuanzisha biashara yake, twamshauri sana aweze kwanza kuwasoma hawa wafuatao. Ni muhimu sana unapokuwa unataka kufanya biashara, unatakiwa umjue na umsome Bibi Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Bi Khadija radhiyallahu ta'ala anha, Khadija binti Khuwailid, alikuwa ni mwanamke mjasiriamali wa kwanza kabisa katika Uislamu enzi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bibi Khadija ana status kubwa katika Uislamu. Alikuwa ni mfanyabiashara tajiri na mwenye heshima kubwa katika mji wa Makka nchini Saudi Arabia. Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha alimiliki misafara ya kibiashara kwenda Syria, Yemen na maeneo mengine mengi ya Arabuni kule, ya Uarabuni. Bi Khadija status yake nyingine, Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha wa ardhaha, yeye aliweza kuwaajiri wanaume kufanya biashara. Na tunajua katika historia, miongoni mwa watu ambao aliwaajiri ilikuwa ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kipindi kile cha ujana wake, na ndiyo sababu ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ama Bi Khadija binti Khuwailid, moja katika sababu ya yeye kumpendea Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kutokana na ule umahiri wake. Biashara ya Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha ilikuwa ikipata profit day after day, hali ambayo ikapelekea Bi Khadija kudondokewa kihisia na Mtume sallallahu alaihi wasallama na kupropose marriage. Sasa mwanamke mwingine ambaye tuweza kusema ni mfano, alafu tutakuja katika misingi. Mwanamke mwingine ambaye tuweza kusema huyu, kwa mwanamke yoyote ambaye ni business woman lazima aige mfano kutoka kwake. Mojawapo pia ni Asma binti Abu Bakari radhiyallahu ta'ala anha. Asma mtoto wa Abu Bakar, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ziwe juu yake. Asma pia alikuwa ni moja katika wafanyabiashara. Asma radhiyallahu ta'ala anha amesifika yeye kuwa mfanyabiashara kwamba alikuwa akiuza bidhaa na kufanya kazi za mikono, handcraft. Lakini kadhalika alimsaidia mume wake Zubairi radhiallahu ta'ala anhu katika shughuli zake za kilimo na biashara. Mfano mwingine ambao ni mifano ya wanawake wema wa Kiislamu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Zainabu al-Ansariya radhiyallahu ta'ala anha, ambaye yeye alikuwa ni mtengeneza bidhaa, yani bidhaa za ngozi hizi tunaita kwa Kiingereza wanaita leatherwork. Alikuwa akiuza na kufanya maisha yake, anauza, kutoa sadaka na kadhalika. Lakini katika mifano bora ya wanawake wafanyabiashara ni Rufaida al-Aslamiya radhiyallahu subhanahu wa subhanahu anha. Yeye Rufaida alianzisha kituo cha huduma za afya. Na hii kwa sasa tunaweza tukasema ni kama yani clinic ama clinic business kwa wale ambao wanapata labda ni wafanyabiashara na kadhalika, wanapata changamoto ya afya na kadhalika. Yeye alianzisha kituo hiki ambacho kilikuwa kinafanya nini? Kinafanya huduma pale. Kwa hiyo yeye anapata na Waislamu na waumini na watu wengine wanapata. Ndugu zangu katika imani, hata Mtume sallallahu alayhi wasallama when he was migrated from Makkah to Madina, alipohama kutoka Makkah kwenda Madina, aliwakuta makundi ya Ansar. Ansar ni akina nani? Ansar ni watu ambao the residents of Madina, wale wakazi wa Madina. Miongoni mwapo kulikuwa na wanawake ambao ni Ansari waliokuwa wanafanya kazi za manufacturers, kutengeneza kama kushona nguo, kushona ngozi, kufanya biashara za masokoni, kutengeneza vikapu, mikoba, si ndio na vitu vingine. Hawa wote hawa katika biashara yao walikuwa wakitumia misingi gani ambayo misingi hiyo haijakwenda kinyume na taratibu za maisha yao, misingi hiyo haijakwenda kinyume na sheria za Uislamu. Walikuwa wakitumia misingi gani? That is a point that we need to pay attention to. Ndugu zangu katika imani, Uislamu ni dini ambayo ni aisar. Inna Allaha yuridu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah subhanahu wa ta'ala anapolileta jambo na sheria kwa Muislamu, kanuni yake kubwa, madhumuni lake kubwa ni kumfanyia aisar, kumfanyia wepesi yule ambaye anakwenda kuitumikia hiyo sheria. Ndugu zangu katika imani, katika misingi ambayo mwanamke wa Kiislamu anatakiwa aweze kulazimiana nayo sana katika biashara yake, katika maisha yake, hususan maisha ya kibusiness, anatakiwa azingatie mambo yafuatayo. Swala la kwanza nitataja, halafu tutakuja kuzielezea biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Swala la kwanza ni swala la uaminifu. Swala la kwanza ni swala la uaminifu. Leo nenda kwa mtu yeyote ambaye ni mtu wa economics, ni mtu ambaye anadili na mambo ya uchumi. Nenda kamuulize, mimi biashara yangu nina duka kubwa, nina space kubwa ya kufanya biashara, watu ni wengi sana, lakini hawaji kwangu, wanakwenda kwa mtu mwingine. Moja katika kitu ambacho atakachokwambia ama atakuuliza, atakwambia una uaminifu kwa watu wako ambao ama kwa wateja wako. Suala la pili tunaita ni husnul qaul, ni kuzungumza, kuwa na ikhtiyarat, kuwa na uchaguzi wa maneno ya kuzungumza na mteja wako. Suala la tatu ni suala la kwa mwanamke wa Kiislamu, anatakiwa aweze kuwa na ikhtiyaru tijaratul halal. Mwanamke wa Kiislamu anatakiwa achague zile biashara ambazo ni za halali. Sasa naomba tuelezee kidogo pointi hizi, alafu tutazame pia Uislamu umezungumzia nini katika haya masala kadhaa ambayo nimeyabainisha na mengineyo mengi biidhnillah. Na haya ambayo ninakwenda kuyazungumza ndiyo ilikuwa kanuni za wanawake kabla ya sisi ama enzi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Suala la kwanza tumesema al-amanatu was-sidq, ni kuwa mwaminifu na kuwa mkweli. Ndugu yangu mfanyabiashara wa Kiislamu, wewe mwanamke, lakini hata kama si mwanamke, mwanaume, katika biashara yako ndugu yangu katika Uislamu, hakikisha umelazimiana na suala zima la uaminifu. Uaminifu, ukweli Utakufanya wewe kila siku watu waweze kukupenda zaidi. Utakufanya uweze kutengeneza msururu wa watu, ama kwa lugha rahisi tunasema kwamba utakufanya utengeneze connection na watu mbalimbali. Tunapozungumzia uaminifu, ndugu zangu katika imani, hapa tunaweza tukalenga pointi tatu ama nne. Pointi ya kwanza, mfanyabiashara hapaswi kuweza kuagiza bidhaa ambayo ni feki. Kuagiza bidhaa ambayo ni feki. Swali la pili, when we talking about uaminifu na ukweli, we talking more about usiwe mdanganyifu, usiwe muongo, usiwe mtu wa story nyingi. Swala la tatu, usiwe tapeli katika hiki kipengele cha uaminifu. Na swala la nne, uwe ni mwenye kulipa madeni, sababu tunajua katika kufanya biashara kuna muda mtu anakwenda kukopa. Sasa katika kukopa mzigo, let's say umekopa mzigo kutoka China, let's say umekopa mzigo kutoka Dubai, kutoka kwa agent yoyote, sawa, ni lazima uhakikishe unalipa madeni ya watu kwa haraka sana. Asa Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Qur'ani al-Karim suala la uaminifu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Hii ni katika Suratu Nisa aya ya 58. Allah anasema inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakuamrisheni kuzirejesha amana za watu kwa wenyewe. Ndugu zangu katika imani, leo unapokuwa kama mfanyabiashara unaagiza bidhaa iliyokuwa feki, let's say tutasema kwamba labda kwa watu ambao wanafanya biashara za nguo, nguo ambayo tunajua kwamba ni nzuri na yenye quality labda inapatikana sehemu fulani, lakini wewe kuna machimbo ambayo unajua wanatengeneza nguo za sampuli kama ile ile, lakini material yake ni fake, na wewe unaagiza, manake wewe utakuwa umeingia katika kipengele cha dhulma pamoja na udanganyifu. Lakini pia kwa mfanyabiashara, kuna muda mteja anaweza akasahau chenji dukani kwako. Wewe kama mwanamke wa Kiislamu ambaye unamtambua Allah Subhanahu wa Ta'ala, unapaswa, ni jukumu lako kuweza kuhakikisha unamkumbusha yule mteja, unaiweka pembeni amana yake, no matter what, haijalishi ni nini na ameacha kiasi gani. Ni jukumu lako wewe kama mwanamke wa Kiislamu kuhakikisha unaitunza ile amana ambayo aidha ameizidisha ama ameisahau. Kuna watu katika biashara zao wanaishi kwa ujanja ujanja tu. Yaani nikisema ujanja ujanja, mtu anaishi kitapeli tapeli. Let's say mtu amekuja dukani kwake, mtu amesahau chenji, ama pengine amepunguza kitu fulani kwa mazingira yoyote, kiasi fulani kikabaki kwake. Kumbuke hicho kiasi ambacho kinachobaki kwako kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaulizwa kwa nini umebaki nacho na kwa nini haujakirudisha. Kuna watu wanafanya madhambi ila hali wanajua. Allah Subhanahu wa Ta'ala tunusuru sana na hili jambo. Mtu anajua kabisa kwamba hiki kitu kwa mujibu wa bei niliyonunulia, let's say nimenunulia pesa ya Kitanzania ni shilingi 50,000, tachukulia mfano sawa sawa. Mtu anafahamu kwamba hii bidhaa ni shilingi 50,000, lakini kwa kuwa amemuona yule mtu anatoka kijijini na bidhaa ile mara nyingi huwa anaiuza labda pengine tufanye 100,000 ama 60,000 ama 70,000. Kwa kuwa anaona scenario ya yule mtu, muonekano wa yule mtu pengine ni mgeni katika yale mazingira. Bwana ndugu yangu, pengine hiki kiatu bei gani? Atataka aongeze zaidi kuliko ile bei ambayo bei elekezi anayotakiwa kuweza kuiuza. Hatukatazi bargaining, hatukatazi kufanya makubaliano katika biashara, hatukatazi hilo, lakini kuongeza zaidi kutokana na muonekano wa mtu ama kwa dhumuni la kutaka kumdhulumu mtu, hilo ndo jambo ambalo Uislamu umekuja kuharamisha. Kwa hiyo ni lazima mtu alazimiane na ukweli, alazimiane na uaminifu wa hali ya juu. Biashara yako ama kiatu chako ama pengine bidhaa unayonunua umenunua kwa kiasi hiki, na wateja wote huwa unauza kwa kiasi hiki, ila kwa kuwa unaona huyu pengine ametoka mazingira ya kijijini na kadhalika, unaanza kupandisha bei mara tatu ya ile. Manake bado haujakuwa na uaminifu, bado haujakuwa mkweli. Lakini kuna mwingine anaweza akaona kabisa biashara yangu labda let's say kwa mtu ambaye pengine anauza samaki ama anauza muogo, mihogo hii, si ndio eh? Ama anauza kitu chochote ambacho kwa muda ule uwezi ukakitumia pale pale. Mtu anajua kabisa hiki kitu kimekaa zaidi ya wiki moja na tayari kimeshaharibika. Lakini mwingine anakwambia mwache akafie mbele huko. Inaeleweka? Kuna watu ambao tuwachukulie mfano mfupi sana, watu ambao wanauza mihogo hii, si ndio eh? Mtu unamuuliza kabisa, hii mihogo ni mizuri? Kwambia mizuri kabisa hiyo, maji mara moja, si ndio eh? Lakini ukienda kuipika ile mihogo ni kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa ndugu yangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametulazimisha sisi, ametueleza sisi tuwe wa kweli na tuwe waaminifu, tuwe ni wenye kufanya amana, tuwe ni wa kweli katika biashara zetu, katika mazungumzo yetu na kadhalika. Leo unapomuuzia mtu labda kitu ambacho hatoridhika nacho, nafikiri kesho atarudi. Kwa hiyo inawezekana ukawa unajikuta kwamba ni mwenye kujiuliza kila siku, kwa nini mimi biashara yangu inakwenda chini? Sababu kubwa inawezekana ikawa ni wewe mwenyewe, na unapaswa kuweza kujirekebisha katika hilo. Nukta nyingine ya msingi, ndugu zangu katika imani, ambayo wanawake wa Kiislamu walikuwa nayo enzi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, wafanyabiashara hawa, kitu kingine ni husnul qaul. Husnu alqaul, kuzungumza maneno mazuri na mteja wako. Sasa hapa katika kuzungumza maneno mazuri kwa wanawake wa Kiislamu, naomba mnisikilize vizuri. Kuna watu wanashindwa kuelewa, na mimi mara nyingi huwa nikifundisha kitu sitaki nifundishe ile kama tupo darasani, nataka tufundishe imuingie mtu wa aina yoyote, awe ni mdogo awe ni mtu mzima, yani mtu asikariri kama tupo darasani. Nataka nizungumze kitu ambacho kitakuwa ni open kwa kila mwenye kukisikiliza. Ndugu zangu katika imani, tunaposema husnul qawli, lazima ujue kuzungumza kwa adabu. Kuna watu jeuri sana katika biashara zao, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqulu linnasi husna, zungumza na watu kwa kauli nzuri, zungumza nao watu vizuri. Kuna watu hawana adabu kabisa katika kuzungumza na wateja. Kuna watu hawana nidhamu kabisa, hawaonyeshi ile heshima wakati anazungumza na mteja. Let's say, napenda sana nitolee mifano eh? Let's say wewe ni mfanyabiashara labda wa bidhaa za vyakula. Mtu anakuja kukuuliza, anahitaji tu ile kupata amani ya moyo. Unajua mteja huwa anataka kuuliza kitu ili apate amani ya moyo, kwamba hiki kitu bado ni kizima, hakija expire. Hebu sasa sikiliza majibu ya mtu ambaye yeye ana expect apate profit kwa kila siku ambayo anayoleta mzigo. Bana dada, hii labda pengine hii soda haija expire. Majibu ambayo yatakayotoka nayo pale, kama ni mtu ambaye hana imani na hana subra, atakuwa ni mwenye kutukana barabara nzima. Kwani ingekuwa imeharibika tungeweka dukani? Kwani nani kakutuma uje kununua kwetu? Lazima uje? Mimi nataka kujua tu kama hiki kitu bado kipo sawa.
Maana kuna sehemu nimekwenda kununua mapera ama nimekwenda kununua mananasi ama nimekwenda kununua pengine maembe, yale maembe hayajakuwa mazuri. Kwa hiyo nataka nipate ushahidi, nipate uhakika. Mjibu vizuri huyu kama mteja. Hivi ndivyo wanawake wa Kiislamu walivyokuwa wanafanya. Qulu linnasi husna, zungumza na watu vizuri. Mwambie ya hii tumeleta siku fulani siku fulani bado, lakini kama litakuwa na changamoto unaweza ukalirudisha. Kuna wengine mtu kaenda kugundua changamoto katika pengine bidhaa ambayo ameinunua, anataka kuireturn, anataka kuirudisha ile biashara kwa yule muuzaji, inatokea bonge la ugomvi. Lakini hii bidhaa sikanunua kwako. Kuna mwingine amemtuma labda mtoto tu, tayari tumeshashuhudia magomvi mengi sana, hususan wanawake kwa wanawake. Mtoto ametumwa unga, sawa sawa, eh? Labda ametumwa unga kilo 2, kwa sehemu zingine anaita 5 kg, si ndio eh? Ama 2 kg, si ndio eh? Ametumwa unga, lakini kutokana na yale maelezo ya mtoto, mtoto hajasema ni unga wa aina gani, ni maize meal ama ni porridge, hajaweza ku explain. Pengine katumwa unga wa uji, yeye kaenda kununua unga wa ugali. Sasa mama yake anataka kurudisha kile kitu, muuzaji dukani maneno anayoyatoa ni machafu kiasi kwamba yule mteja anamkarahisha na kadhalika. Sasa ndugu yangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anakueleza wewe mfanya biashara, waqulu linnasi husna, zungumza na watu kwa kauli nzuri, kuwa ni muungwana, kuwa ni mtu ambaye mwenye staha katika kuzungumza, kuwa ni mtu ambaye mwenye yani lugha yako iweze kumfanya mtu arudi tena kesho. Kuna kanuni moja inasema, inatuambia sisi wateja, why should I come by your house? Why should I come by your shop? Why should I come by your place to buy your stuff? Kwa nini mimi, yani kwa nini nina haja gani ya mimi kuja kununua bidhaa zako ambazo umeziweka? Mbona bidhaa zipo karibu watu 30 hapa, kama ni sokoni watu wamejipanga wanauza dagaa. Kwa nini watu wengi, kwa nini nije kwako? Vipo vitu vingi ambavyo vinaweza vikakufanya ama vikamfanya mteja aweze kufanya nini? Aweze kuja kwako kutokana na quality, lakini pia kutokana na namna ambavyo unavyomtreat mteja wako. Kwa hiyo wanawake wa Kiislamu lazima kwanza wajifunze tabia nzuri ya kuzungumza. Wajifunze. Ukhti yangu mwenye namba 9580, najaribu kukuzimia maiki yako lakini unawasha. Usiwashe maiki kwa sababu inaleta kelele. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu lazima ajifunze kumaintain lugha gani anazungumza na kwa wakati gani. Kuna watu wanatoka na stress nyumbani wanazileta katika biashara. Sasa inawezekana ukawa unamaliza kila siku watu wakusomea ruqya, wamwaga maji katika biashara yako, lakini mchawi wa kwanza ni wewe. Jinsi ambavyo unavyozungumza na watu. Kalimatun tayyiba sadaqa, maneno ambayo yaliyokuwa mazuri, neno zuri ni sadaqa, linahesabika sadaqa. Mkaribishe mtu kama amekusalimia, amekuja mteja, usiwe bize na simu. Yani hii tunawafunza ili kwamba muone kwamba Uislamu ni namna gani, haujaacha kitu chochote katika aspect ya maisha yetu. Kuna mtu anakuja dukani, sawa sawa, ama kuna mtu anataka kuzungumza na wewe kuhusu biashara, let's say, ama pengine mteja amekuja pale, mtu yupo busy anaongea na simu, alaikum salam, salama, sina nini, msubirishe yule mtu, kama sio lazima sana, kama sio muhimu sana, mwambie nitakupigia baada ya dakika moja, ili uweze kumhudumia mteja. Umetaka kuwa ni business woman, kubali masharti ya business. Sasa hapa katika hii kauli ama katika hii kipengele cha kuwa muaminifu, I mean cha kuwa mwenye kuzungumza maneno mazuri na ya hekima, kuto kuzungumza maneno ambayo ni ya jeuri. Ndugu zangu katika imani, kuna kanuni kama tatu ama kauli mbili, kanuni mbili. Kanuni ya kwanza ni cha kwanza, mwanamke huyu wanachuoni wamekuja kufanya tabyin, wamekuja kupambanua, wamesema cha kwanza mwanamke ajihadhari katika kuzungumza maneno mazuri, ajihadhari isiwe ni kwa sauti ya mvuto.
Jamani kakaangu, karibu sana, sina nini, karibu, pole. Kuna watu niliona kwenye mitandao huku, niliona katika mitandao mtu anamkaribisha sawa sawa, anamkaribisha mteja, yani umewekwa mziki na unakuta amevaa hijabu, amejistiri na nini, wapigwa mziki pale, mteja ndo anakaribishwa, anakumbatiwa mteja, anafanya nini. Sasa hii sio mteja na analainishiwa sauti, hii sio. Kwa hiyo cha kwanza katika kuzungumza maneno mazuri, ahakikishe isiwe kwa sauti ya kuvutia, tena kwa kukusudia. Jamani kaka, karibu, karibu dukani kwetu. Sawa, tumezungumzia heshima, lakini sasa isiwe heshima ya aina kama hiyo. Si naeleweka vizuri jamani eh? Yaani asije mtu akatokea akasema kwamba ustadhi katufundisha kwamba tunapokuwa katika biashara tuwe na heshima, tuwe na staha. Sawa, zungumza husnul qaul, maneno mazuri, kauli nzuri, lakini zisiwe katika mazingira ya shubahat. Pole jamani na safari, amfuta mpaka jasho mteja, unamfuta jasho, asio hivyo. Na hii iwe ni kwa wanaume hata kwa wanawake, kwa wanawake hata kwa wanaume. Msiige yale mambo ya TikTok yale ambayo yanafanyika, wakuta mtu anamkaribisha mteja na mziki, mteja anapokelewa kuanzia mlangoni mpaka kwenye sehemu ya reception, tayari mteja achomoki. Hii isiwe katika mazingira kama hayo. Lakini suala lingine, kusiwe na mazingira yoyote ambayo ni ya faragha sana. Sawa sawa, eh? Yaani kuna watu unakuta ni mfanyabiashara, sawa eh? Anataka kwenda kukutana na wafanyabiashara wenzake, ama mfanyabiashara mwenzake labda pengine mfanyabiashara mwenzake kutoka Omani, kutoka sijui Dubai, sijui kutoka China na nini, wanatakiwa kwenda kukutana kwenye hoteli, wana kikao. Sasa wanaenda kukutana huko wawili, isiwe katika mazingira hayo ya fitna. Kwa hiyo manake katika aspect yoyote ambayo huyu mwanamke wa Kiislamu anapaswa kuweza kuifanya ili kuweza kuifanya biashara yake iweze kuwa juu, ni lazima aweze kuchunga uchamungu ndani yake. Yaani katika kila kitu chochote unachokifanya lazima ndani yake kuwe na sheria ya uchamungu. Kwa hiyo nimekumbusha hilo suala la maneno mazuri na ya adabu na ya heshima, watu lazima waweze kuzingatia. Hiyo ni moja katika kanuni, hata pia watu wa uchumi. Hii sio spiritual peke yake, hata katika uchumi wataalamu pia wanasema maneno ndiyo yanamfanya mteja arudi tena ama asirudi tena. Siwezi mimi nikarudi sehemu ambayo nasubiria dakika 10 mtu anaongea na simu, dakika 5 mtu anaongea na simu. Nimekuuliza dada, hii bidhaa bei gani? Unaniambia subiri, unaongea na simu. Kwa hiyo mtu unaongea na simu ni mtu muhimu sana. Kwa hiyo isiwe hivi, kwa sababu inapokuwa hivi inasababisha watu kuweza kukuchukia. Mwanadamu ameumbwa kwa sifa hizi. Mwanadamu anapenda sehemu ambayo anafanyiwa wema na anachukia sehemu ambayo anafanyiwa ubaya, si ndio eh? Kwa hiyo kama sehemu inafanyiwa wema, basi hiyo sehemu watu wataipenda, lakini katika hiyo sehemu jitahidi sana uchunge isiwe ni fitna. Na hii ni kwa wote wanaofanya biashara online. Usiwe unafanya bargaining na mtu biashara saa 7 usiku upo online tu. Hapana. Nafikiri kwa wale ambao wanatumia business WhatsApp, si ndio, hizi business account, watakuwa wanaelewa nini inamaanisha. Kuna zile business hours ambazo zipo pale, mtu anajua kabisa this time is closed, this time is open, this time. Kwa hiyo hata kama utakuwa umefanya nini, umeweza pengine mtu amekutumia ujumbe, itamwambia kwamba we are not available by this time, maybe contact us after this time and this time. Kwa hiyo lazima uwe na mipaka ya suala hilo la ufanyaji wa biashara. Jambo lingine ndugu yangu katika imani ni kujistiri, hususan hapa mwanamke wa Kiislamu ni kujistiri, alhijabu wasatr shar'i, yani kujistiri kwa vazi la kisheria. Nisikilizeni vizuri wanawake, dada zangu katika imani. Kujistiri kwa mavazi ya kisheria, hii ni sehemu muhimu sana kwa kila mwanamke ambaye ameamua kujikita katika masala mazima ya biashara. Mwanamke wa Kiislamu lazima aweze kuvaa vazi ambalo halionyeshi maungo yake, vazi ambalo halivutii wanaume, sawa sawa, eh? Vazi ambalo lisilobana na lisilokuwa na shubaha ya aina yoyote, vazi ambalo lipo very clear, lipo kutokana na sheria ya Uislamu na sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia wanawake, wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha. Wanawake hawapaswi wao, si sahihi kwao kuweza kudhihirisha mapambo yao isipokuwa yale ambayo yanayoonekana bila kukusudia. Lakini pia tujikumbushe katika suratu Al-Ahzab, Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallama kuambia wake zake na wake wa waumini ya kwamba ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna. Ewe Mtume sallallahu alayhi wasallama, waambie wake zako, mabinti zako na wanawake wa Kiislamu na wanawake wa waumini wa Kiislamu nini? Washushe hijabu zao mpaka ziwafunike kabisa, waache mpaka ziwafunike, ziwagubike, washushe ziwafunike miili yao yote. Leo mwanamke anaona kana kwamba ni ushamba sana anapokuwa anauza duka la perfumes, pengine duka la bidhaa za vyakula, duka la pembejeo, duka la building materials, pengine anauza samaki, anafanya biashara yoyote madukani, masokoni, pengine ni mshonaji na kadhalika. Anaona ni kama ushamba sana kuvaa vizuri, kuvaa hijabu, kuvaa niqabu, kuvaa vazi ambalo halionyeshi mwili wake. Anaona ushamba sana. Na ndivyo hivi tunaweza kusema kwamba ni impact of the technology, matokeo ya teknolojia ambazo tulizozikumbatia. Actually naweza nikasema teknolojia binafsi haina matatizo. Wenye matatizo ni sisi ambao tunaruhusu akili zetu kila kitu ambacho kipo katika teknolojia tukakiingiza katika mindset yetu na ukawa ndo mfumo wetu wa maisha. That is a problem. But teknolojia itself, it doesn't have any problem. The problem is from you, the way you set your mind. Mindset yako umeiweka vipi? Hapo ndo tatizo linapokuja. Mwanamke wa Kiislamu, unapokuwa unatoka nyumbani kwenda katika biashara yako, isome hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo rawahu Tirmidhi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallama, almar'atu aura, mwanamke ni aura, yani kwamba mwanamke yeye ni uchi actually. Fa idha kharajat istashrafaha shaitan, mwanamke anapokuwa anatoka kwenda katika mihangaiko yake, sheitani huanza kumtega. Yani mimi jamani, napenda nizungumze lugha rahisi. Hata napokuwa nafafanua hizi hadithi, nataka nifafanue katika lugha ambazo ni rahisi. Istashrafaha shaitan, sheitani huanza kumtegatega, humtengenezea mindset kwamba wewe ni mke mzuri sana, binti mzuri, una shape, wajificha ficha katika madude mazito haya, saizi joto na nini, naeleweka eh? Sasa suala la stara, ndugu zangu katika imani, kwanza huweka mipaka kati yako wewe na wateja, huweka mipaka ya heshima kati yako wewe na wateja.
Unavaa kijinguo nta, ama tuweza kusema kwamba kifua chako kinaonekana. Wavaa skin jeans, unakwenda ofisini kwako. Kuna wengine wanaita nini, mabwanga, wavaa bwanga, wavaa suruali, wavaa kaunda suti, ama wavaa sijui ni nini, unakwenda kazini. Haya yote ni ya haramu. Darsa za nyuma zilizopita zimeonyesha ni namna gani mwanamke wa Kiislamu anatakiwa ajistiri. Kama hujasikiliza, nenda kasikilize tena. Mwanamke wa Kiislamu, unapokuwa unatoka asubuhi kwenda katika biashara yako, jitahidi sana tena sana uzingatie suala la stara. Vaa vazi la heshima, usiwe kama hawa wanawake ambao wamependa dunia. Na we dada yangu ambaye unafanya haya mambo kwenye TikTok, kwenye Instagram, kwenye Facebook, kwenye YouTube and so ever, unafanya kwa ajili ya kuwavutia wateja. Sawa, wateja utawavutia, lakini madhambi ambayo utakayokuwa unayapata kwa namna ambavyo unavyowavutia wateja wako katika hali ya haramu ni hatari sana. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu azingatie sana suala la stara. Na tunapozungumzia stara pia jilazimishe pia hata wafanyakazi wako. Kuna watu alhamdulillah thumma alhamdulillah, Allahumma zid fazid, Allah amewabariki wana wafanyakazi. Sasa hivi kuna ile challenge, kuna nasema kwamba katika mazingira ya kisasa kuna njia fulani ya kuita wateja kupitia mfumo wa challenge, si ndio? Ambao ni mfumo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ameukemea vikali sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameukataza. Mtu anamwamrisha mfanyakazi wake, fanya challenge ya mtu fulani, halafu wewe unaonyesha onyesha pengine nguo ama bidhaa tulizoleta na nini. Hapana, hata kama wafanya challenge, challenge yako hakikisha haivuki mipaka ya Kiislamu, haivuki sheria ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziweka, haivuki sheria ambazo Allah Tabaraka wa Ta'ala ameziweka. Usa mavazi ambayo ni ya Kiislamu. Unataka kuwaonyesha watu mavazi, si ndio? Wana maal asaf, mtihani mkubwa uliopo, dada zetu hawajui lipi la halali na lipi la haram. Wataka kuonyesha challenge, wataka pengine kuonyesha bidhaa kwamba hijabu mpya zimekuja na nini. Sasa hivi kuna ile midori ile ambayo yatumika katika kutungika nguo na kadhalika, si ndio? Vesha ile alafu onyesha. Kwa nini lazima nguo uivae wewe alafu uanze kugeuka geuka nyuma, wazunguka hivi? Ile yote inakuwa ni asbabul fitan, ni sababu ya fitna kwa mwanamke wa Kiislamu. Na hile swala halifai. Unaanza kugeuka nyuma, uangalie kama imekubana, wageuka nyuma, waangalie kifua, mulika nini. Yale mambo sio. Kwani hivi kwa akili yetu ya kawaida, hivi Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha, yeye alikuwa ni mfanyabiashara, yani kwamba ndo alikuwa akichukua kama ni matunda anayaonyesha, anaonyesha jinsi anavyokula, anaonyesha. Hapana. Yani kama Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia riziki ni ya kwako, wallahi itakuja kwako. No matter what, Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia riziki ni ya kwako, hakuna ambaye ataichukua riziki yako. Hayupo. Hayupo. Una duka lako la nguo mashallah, una duka lako la perfumes mashallah, tabarakallah. Chukua video zako ukiwa unaelezea na kadhalika, bila sauti ya shubha, unaelezea gharama na nini na nini, bila we kujionyesha sura yako. Kuna haja gani yani kujionyesha sura yako? Yani kwamba ukijionyesha sura yako ndo watu watapenda sana, na usipojionyesha sura yako watu watachukia, ama ni nini? Hii yote ni kukosa elimu na tauhidi ambayo wanawake, lau wanawake wa Kiislamu wangekuwa nayo, lau wanawake wa Kiislamu wangekuwa nayo, Singekuwa wanatokea. Mtu anakosa tauhidi katika maisha yake. Mulika tu video zako pale, onyesha kwamba jamani, leo tuna mabaibui, tuna nini, tuna nini. Lakini sasa mpaka uanze kujijaribisha ile nguo na nini, hivi ni vitu ambavyo vinapunguza baraka katika biashara yako, na inawezekana pengine vikachukuliwa katika mazingira ya kawaida tu rahisi, si ndio? Kwani mimi ninakosa gani? Unajua kama hauna elimu utaona kila kitu ambacho kinachofanywa katika Uislamu na kila kitu ambacho mashekhe wanaeleza, wewe utaona kwako ni kigumu sana. Why? Kwa sababu wewe hautumii elimu katika kukijaji kile kitu, badala yake unatumia psychology, unatumia akili yako, unatumia brain. Sasa brain ambayo haijalishwa na maarifa ya elimu, brain ambayo ndani yake haina elimu, huwezi ukarecognize, huwezi ukaamua kitu ambacho ni kizuri, huwezi ukafanya kitu ambacho ni kizuri. Sasa ndugu yangu katika imani, ukhti yangu, dada yangu katika imani, jitahidi sana unapokuwa unafanya hizo challenge, fanya challenge ambazo hazivuki mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi nina maukhti zangu kadhaa, alhamdulillah, wanafanya biashara zao katika mazingira ni ya kisunna, katika mazingira ambayo hayana shubhati, na kila siku wanaagiza mizigo kutoka China, kutoka sijui Dubai, wapi, alhamdulillah. Na huwezi kumwona hata siku moja sijui amejaribu nguo anageuka nyuma, yeye ataonyesha tu pale duka letu jamani lipo labda pengine Sinza madukani, jamani njoeni, sijui na nini na nini, leo tuna ofa hizi, tuna ofa hizi, kamaliza. Lakini sasa mtu mpaka ageuke geuke nyuma, ajitazame, ajimulike mguu, afanye nini? Haya yote ni mambo ambayo yanafanya watu wengine, najua wewe unaweza ukaona kwamba kwako ni rahisi sana, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshasema fala takhdha'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, wanawake wasiwe ni wenye kulainisha sana sauti zao na nini, kujilegeza katika huko mitandao na kadhalika. Lengo nini? Ili asije akatamani yule mwenye maradhi katika moyo wake. Mtu anaweza akachukulia hii ni jambo la kawaida na kadhalika, lakini jambo ambalo adhim, ni jambo ambalo ndani yake lina mtihani. Kwa mwanamke wa Kiislamu lazima aweze kuzingatia hili swala. Jambo lingine ndugu zangu katika imani ambalo pia ni muhimu sana, mwanamke wa Kiislamu ninakukumbusha, najua inawezekana unajua, basi tuweze kukumbushana, ni kuwa na haya. Mfanyabiashara wa mwanamke wa Kiislamu, kumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala alizungumza kumzungumzia binti wa Shuaib, amesema ya kwamba fajaatuhu ihdahuma tamshi ala istihya, kwamba mmoja wao akaja kwa haya akitembea kwa ustaarabu. Sawa sawa, eh? Lakini ipo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema alhayau la yati illa bikhairin, yani haya haileti isipokuwa yale ambayo yaliyokuwa ya khairi. Tunapozungumzia haya tunakusudia nini? Kwa maana kwamba mwanamke wa Kiislamu awe na haya anapokuwa katika hali ama mazingira ya biashara yake, kutojikweza sana kwa wanaume. Sawa sawa. Yaani kuna mwanamke hana heshima kwa kuwa ndio yupo katika biashara, anasema biashara matangazo. Nilishawahi kushuhudia sehemu moja pale, Allah Subhanahu wa Ta'ala wahifadhi, pale Dar es Salaam. Yaani mwanamke ni winga tunasema, eh? Unajua winga? Winga ni yule ambaye tunasema kama anapiga debe, sijui nikisema hivyo inaeleweka, eh? Yaani mwanamke anakwenda kumfata mteja kule, kakangu njoo, anamshika mkono anaenda naye mpaka kule. Kwa hiyo mtu lazima awe na haya anapokuwa anafanya biashara yake. Lakini tunapozungumzia haya ni kuepuka utani na kupunguza ule uhusiano wa kirafiki usiokuwa na lazima sana kwa wateja hususan wateja wa kiume. Sawa sawa. Hapana kakangu, nitakuletea mpaka nyumbani. Nitamletea mpaka nyumbani. Kwa lazima mtu awe na haya ambayo itamfanya yeye biashara yake iweze kwenda, lakini awe na mipaka na wale wateja. Swala la tano Ama swala lingine ambalo ni very very important ni kupata muda wa ibada, almuhafadhata ala alibadati, mtu apate muda wa kufanya ibada. Sawa sawa jamani. Yaani kuna watu ni wafanya biashara, lakini maal asafi hana muda yani wa kuswali. Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika hili. Amin ya karim. Mtu ni mfanyabiashara hana muda kabisa, kumbuki adhana. Na mtu inawezekana adhana ipo karibu na yani anapofanya biashara na msikitini sio mbali, lakini mtu hana muda wa kufanya ibada, hana muda wa kusoma Qur'ani, hana muda wa kuswali. Yeye ni muda wote yupo bize tu na vijora, kahangaika na hii, kahangaika na biashara hii. Yes, fanya biashara kwa ajili ya kupata riziki za halali, lakini usidhulumu haki ya Allah. Una haki ya Allah ambayo unatakiwa uitekeleze, ambayo ni ibada. Haqqullahi liibadati wa haqqu liibada ala rabbi, alabdu ala rabbi. Mwanadamu ana haki ambayo anatakiwa itekeleze kwa Allah, na haki hiyo miongoni mwa haki ambazo wewe unatakiwa usitekeleze haki za Allah ni kufanya ibada peke yake, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, dada yangu, unapokuwa unafanya biashara zako, ili biashara iweze kuwa ni yenye kuwa na baraka nyingi, lakini pia kuepukana na hasara na mitihani kadhaa wa kadhaa ya kibiashara, jitahidi uweze kumaintain sala, jitahidi uweze kumaintain, you need to get a time ufanye ibada zako, uswali. Kuna muda mteja hayupo kabisa, ama hakuna mteja, pengine dakika karibu 10. Ule muda usiutumie tu kuperuzi Facebook, Facebook, Facebook. Yaani kuna mtu mashallah, labda pengine kama ameajiriwa dukani, ama kama ni duka la kwake, ama kama ni sehemu ya biashara yake, ana wifi kabisa, alhamdulillah. Lakini muda wa kuperuzi vitu vya kheri hana huyu mtu. Na mimi hapa natamani wapongeze baadhi ya watu mashallah, ni wafanyabiashara. Waweza kumsikia muda mwingine kwamba ustadhi, naenda sehemu kidogo nikae ndo nisome, nipo kazini. Lakini alhamdulillah bado analazimiana masala mazima ya kusoma. Sasa mtu kama huyu Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuacha kumbariki. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao wanapambana, si ndio? Wanapambana katika kufata radhi zetu, Allah subhanahu wa ta'ala atawapa mwongozo, Allah atawafungulia njia. Sasa biashara yako wewe ingize baraka katika biashara yako. Dada yangu katika imani, jitahidi sana upate muda kuhusu dini yako. Kuna watu ni wafanya biashara mashallah, mashuhuri, wanafanya biashara vizuri. Basi jitahidini muweze kufanya ibada. Usikubali siku yako ikaondoka hivi hivi. Na unajua Allah subhanahu wa ta'ala huwa anamuelekeza mja kule ambapo anakotaka. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwanadamu amepewa mwongozo huyu, aidha akufuru ama amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani kuna muda unaweza ukawa na wateja wengi ikawa ni sababu ya fitna. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama amwalukum wa auladukum fitna, mali zenu, watoto. Hebu tuzungumzie kwenye mali. Mali zenu hizi mnazozichuma, mnazohangaika nazo, yawezekana zikawa ni fitna. Just think about it twice. Jaribu kukifikiria sana hiki kitu mara mbili mbili. Allah subhanahu wa ta'ala kuna muda anaweza akakupa fitna ya mali ili yakupime imani yako. Ndo katika duka lako tusema kwa lugha ya Kitanzania, kuna wateja tika tika, kiasi kwamba wewe kwa siku, yani ukifungua tu wateja wamejaa.
Inawezekana ikawa ni njia rahisi ya kutaka kupimwa imani yako. Allah subhanahu wa ta'ala has granted you with the brain, with mind and mind. Allah tabaraka wa ta'ala amekupa akili. You need to make istifsal. Ni jukumu lako kuweza kupambanua. Allahu akbar, Allahu akbar. Na kuna wengine mashallah wametega alarm katika simu zao kabisa. Ikifika saa 6 na dakika 45. Lakini saa 6 na dakika 45 ndo mteja kaja pale. Anataka huyu mpimie sijui unga, sijui ufanye nini, ufanye nini, huyu anahitaji kuja. Sasa pale kama una imani ya kweli, ndio sema naomba nisubiri dakika 5 ama 7. Na unajua sala haikuchukui muda mrefu eh? Naomba nisubiri dakika 5 au 7. Kama Allah subhanahu wa ta'ala kataba li ajlik, mteja hatoweza kuondoka. Yaani kwamba mteja aseme kwamba unanichelewesha mimi naondoka. Sidhani. Adhana inapiga katika simu yako na icancel. Allahu akbar, Allahu akbar. Unaicancel, unaisneeze. Sneeze for 5 minutes. Amekuja mteja mwingine, sneeze for 5 minutes. Amekuja mteja mwingine, sneeze for 5 minutes. For 5 minutes, salatu dhuhuri imeisha. Unajikuta saa 9 na dakika 45. Wamekuja wateja watatu wanahitaji wafanyiwe delivery. Yaani maisha ndio yanakwenda hivyo. Kwa hiyo kila siku utajikuta ni mtu ambaye unafanya nini? Kila siku mambo yako yanakwenda, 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 umesahau kabisa kuhusu swala. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia umefungua duka lingine. Umejaribu kitu fulani kimekwenda. Umemtafuta binti sijui kutoka Tanzania, sijui kutoka Burundi, mashallah, na yeye anajirembua rembua pale akirekodi video tatu, wateja wamekuja. Kwa hiyo utaona okay, kwa mimi nilikuwa kuna sehemu nakosea. Wenyewe wafanya biashara hawa kuna muda wanajichanganya. Wanasema kwamba kuna muda tunatakiwa tufanye evaluation. Yaani tufanye tathmini na tujitazame sehemu gani ambayo tunakosea. Kumbe sisi tulikuwa tunakosea kwamba inatakiwa tu sasa hivi tunaendana na hizi kasi za teknolojia hizi. Hebu Aisha ama Fatma, unatakiwa una rekodi kila siku challenge alafu unaitumia naweka kwenye ukurasa wa Instagram eh? Basi Fatma atakuwa anacheza cheza nani nini na nini. Kwa hiyo hile inaweza ikawa ni source ya haramu ya kukupatia kipato. Na kwa kuwa akili yako tayari imeshaamini kwamba hile ndiyo njia sahihi. Na muda mwingine wafanyabiashara ni lazima, ndio maana nikasema mara ya kwanza kabisa, yani mtu lazima awasome wanawake wa Kiislamu walikuwaje, na mfanyabiashara wa Kiislamu awe pia na maarifa ya dini yake ili aweze kuichunga ile mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Sofia, leo natakiwa tufanye challenge moja, nimeona kwenye TikTok, natakiwa tuifanye ile challenge. Imefanywa, challenge accepted. Kwa hiyo maanake utakuwa unaona kwamba okay, nilikosea hapa mimi, kumbe nilikuwa sina marketing skills. Mfumo wa kuendesha biashara yangu kumbe ndio ulikuwa unasumbua. Kwa hiyo Sofia atafanya challenge, itakwenda. Atafanya tena challenge nyingine, itakwenda. Kwa hiyo utaona kwamba ndio mfumo sahihi, ilhali sheitani yuridu an yudhillakum. Sheitani siku zote dhumuni lake ni kuwapoteza watu. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, unapokuwa katika biashara yako jitahidi sana uweze kumaintain time ya sala. Wateja hao wanaokuja inawezekana ikawa ni fitna. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema kwamba hakika ya mali zenu ni fitna, yani mali kwa mwanadamu inaweza kuwa vipi fitna? Pale inapokusahaulisha katika kufanya ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapo fitna ndio inapoanza. Sasa ndugu yangu katika imani, wewe ni mfanyabiashara, dada yangu, ukhti yangu, inawezekana mfanyabiashara huko kwenu, mfanya biashara pengine wewe upo Omani, upo Dubai, upo Saud, upo Qatar, upo kadha wa kadha, unafanya biashara pengine nchini kwako. Jitahidi sana kuwapa mauidha ahlaka, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Nyinyi nyote ni shepherds. Kila mmoja is responsibility with the clock, with the na flocks zake. Yaani kwamba kila mmoja ni mchungaji na kila mchungaji ataulizwa kwa kile ambacho kilichokuwa chini yake. Wewe ni kiongozi, umemwajiri mtu dukani kwako, Hajistiri, haswali mtu wako, lakini wewe umekaa kimya tu. Nenda uliza Bakari, vipi mtu wako wa delivery, mwambie kwamba mimi siwezi kudeliver. Simu zimepigwa, bwana dada, nahitaji uniletee chakula hapa sehemu fulani. Wewe ufanye biashara labda ya chakula, ufanye biashara kadha wa kadha. Muda wa swala mwambie mstopishe, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitakachopungua katika maisha yako unapokuwa. Yani nasema kwamba mtu anapofanya kitu kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kitu ambacho kitakachomzuia yeye katika kupata mambo yake. Nothing. Nothing. Ni wanawake tu wa Kiislamu wabadilike. Kwa hiyo tujitahidi sana katika hii point, tutambue innama amwalukum wa auladukum fitna, mali zenu watoto wenu fitna, zinaweza zikaja kuwafanya mkapigwa fitna moja kubwa sana, kiasi kwamba mkajikuta kwamba nimetokea hapa. Kwa hiyo jitahidini sana katika hili, na pia jambo lingine ni kuwa na moyo mzuri wa kujitolea kwa ajili ya watu wengine. Pia na uwe na roho nzuri kama business woman. Uwe na roho ambayo ni nzuri itakayokufanya wewe mwanamke wa Kiislamu ukapata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani ifike hatua mwanadamu dhumuni lake kubwa la yeye kuweza kufanya vitu vyote ni kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfano, mimi kuna muda nasema hizi biashara ambazo tunazozifanya, tayib, hizi harakati zote za kimaisha ambazo tunazozifanya, dhumuni lake kubwa ni kufanya ibada tu, sawa sawa. Sasa kila kitu unachokifanya katika maisha yako dhumuni lake kubwa liwe ni kufanya ibada. And I have been teaching you, nimewafundisha nini maana ya ibada. Tukasema ni kila kitu ambacho ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu min al-aqwali wal af'ali adh-dhahiratu wal batina. Niliwafundisha. Kwa hiyo kila kitu unachokifanya dhamira yake kuu iwe ni kumridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, si mwingine, isiwe kumridhisha mwingine. Kwa hiyo mwanamke wa Kiislamu pia awe na roho nzuri, awe na uhusiano mzuri kati yake yeye na watu wengine waliopo chini yake. Kuna watu unajua hawana uwezo wa kutengeneza ile public relationship. Yaani mtu hana skills, hajaenda shule kusomea masuala ya business, basi hata ile khulqiyatul Islam pia hana. Yaani imekuwa mtu ni mfanyabiashara, lakini yeye ni mtu mwenye kugombana na wafanyabiashara wenzake, ana roho mbaya, ni mtu ambaye anasifika kwa roho mbaya. Sasa hii siyo miongoni mwa tabia ya Uislamu. Tabia ya Uislamu ipo hivi, ni lazima uwe ni mwenye kuwaunganisha watu na usiwe mwenye kuwafukuza watu. Katika biashara yako wewe, ukhti yangu, pengine ni biashara ya sokoni, mwenzako amekuja kuegeza, pengine ameazima meza yako, ama pengine amekuja kukaa sehemu yako, tumia maneno ya hekima, naye ujue kabisa amekuja kutafuta riziki. Mwambie sogeza hivi kidogo ili na mimi niweke meza yangu. Lakini sasa kuanza kutukana na nini? Kwa hiyo jambo lingine ni lazima mwanamke wa Kiislamu ambaye ni mfanyabiashara awe ni mwenye kuwaunganisha watu na sio kuwafukuza watu. Bi Khadija radhiallahu ta'ala anha alitokewa kupendwa na watu wengi kwa sababu ya tabia zake zilizokuwa njema. Alikuwa akiwaunganisha watu na si kuwafukuza watu. Kuna watu ni wataalamu sana wa fitna. Ah, dukani kwa Mama Ali usiende, vitu vyake vile vinakuwa vimeoza. Kakwambia nani? Wewe unafikiri Mama Ali akija kusikia kwamba unamfanyia unamtangazia mbovu katika biashara yake, Mama Ali atakuelewa? Kwa hiyo watu lazima tujitahidi kuwa ni wenye kuwakaribisha watu na si kuwafukuza watu. Haijalishi ni mtu wa aina gani ambayo upo naye, awe Muislamu asiwe Muislamu, lakini jitahidi umaintain, uwe ni mwenye kuwakaribisha watu na sio kuwafukuza watu. Kwa hiyo nafikiri nukta hii inshallah, nukta zipo nyingi sana kimsingi, lakini tutamatishe na hii nukta. Jitahidi uwe ni rafiki wa kila mtu. Nimetoa mifano kwa kina Bi Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Nimetoa mifano ya kina Asma binti Abubakar radhiyallahu ta'ala anha, Zainab al-Ansari radhiyallahu ta'ala. Walikuwa ni watu wenye kuwaunganisha watu wengine. Kuwa na mashoga ambao hata baadaye ukapata hasara, duka lako likawa linaungua, watu wamevamia dukani kwako, wawe ni watu rahisi katika kukupigia simu, kuna jambo la haraka limetokea. Wawe ni wenye kusikitika pale unapopatwa na shida, na sio wawe ni wenye kufurahi pale unapopatwa na shida. Kwa hiyo tujitahidi sana ndugu zangu katika imani, tuwe ni watu ambao wazuri wa tabia, watu wakitusikiliza wanafurahi na sisi. Tuwe ni watu ambao tuna maintain ukaribu wetu na watu wengine. Jitahidi sana hili lifanyie kazi sana, tena sana, tena sana, tena sana. Moja katika kitu ambacho kinabomoa sana ni mtu kutojua muda gani azungumze nini, ni mtu kutojua na rasilimali watu. Kuna kitu tunaita rasilimali watu katika masuala haya ya kibiashara, yaani kuwa na strategies za kuwaita watu, kuwa na strategies ya kuwa na watu. Watu ni mtaji mkubwa, ni asset moja kubwa sana katika maisha ya Muislamu. Katika biashara hizi kuna muda tunapata hasara na kuna muda tunapata faida. Tunapopata hasara, maana yake kwamba tunahitajia watu ambao watakaokuja kutusaidia kimawazo, fikra, lakini pia hata kimali. Tunapopata faida, tujitahidi kushare na wengine. Kushare kwa namna gani? Hata kama humpi mtu pesa, mpe mtu maarifa. Mama Ali, mimi naona mbona unafanya biashara lakini biashara yako haina profit. Kwa nini usingejaribu kitu fulani fulani fulani? Kwa nini usingejaribu kuimprove hivi na hivi? Yaani jitahidi kuwa ni katika maisha yako ya kila siku. Ogopa sana kuwakosea watu. Ogopa sana watu wakikuchukia. Kuna muda, kuna mtu anafanya makosa ya wazi wazi kabisa, makosa ya makusudi. Kisingizio asema kwamba hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakupendwa na watu wote. Hapana, haijakuwa hivyo. Waliokuwa wanamchukia ni wale maadui kuhusu Uislamu. Sasa wewe hata tabia nzuri yenyewe katika yani hauna muamala uliokuwa mzuri na watu wengine. Watu wakikuchukia unataka kusema kwamba hata Mtume alichukiwa? Hapana, haipo hivyo. Jirekebishe tabia zako, namna ambavyo unavyozungumza. Unapopewa ushauri usiwe kiburi. Zamu yako ya kufagia imefika, fagia. Yaani kuwa ni mtu ambaye peace kwa kila mmoja, mtu akupende, mtu afurahie your presence. Kwa hiyo nawakumbusha ndugu zangu katika imani, kuweni na asset na watu, lakini msiwe katika hali ya kuleta fitna, kwa maana kwamba isiwe katika hali ambayo inakwenda kinyume na mipaka ya Allah. Kuwa na asset na watu ya watu, kuwa na mtaji wa watu, hususan kama ni mwanamke, basi kuwa na mtaji wa wanawake wenzako, ndio wawe marafiki zako asilimia kubwa. Lakini kama utakuwa ni mtu ambaye wewe kusalimia hutaki kusalimia mpaka wewe, yani mpaka mtu akuanze kusalimia, khairukum man bada assalam, bora ya watu ni mwenye kuanza kusalimia. Usiwe kiburi, usiwe jeuri, kuwa ni mtu ambaye simple, lakini lazima umaintain sheria za Uislamu zinasema nini. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, naomba tutamatishe hapa.
Nafikiri yapo mambo mengi sana ya kuweza kubadilishana fikra katika aspect hizi za kibiashara, lakini hebu tunufaike na haya ambayo machache, sababu naweza nikazungumza sana alafu yakasahaulika yale ya muhimu, na mwanadamu unapokuwa unamchosha mwanadamu huwa hapendi kuchoshwa. Kwa hiyo ninaomba tuweze kutamatisha hapa inshallah. Kama kuna mtu yoyote mwenye swali basi ambaye aweze kuuliza masail, ushauri kuhusu biashara. Lakini kama hakuna maswali kuhusu hayo ambayo nimeyazungumza, basi ninakaribisha pia maswali kuhusu jambo lolote ambalo ni la dini tukufu ya Kiislamu. Naam. Kama kuna mtu mwenye swali aulize, lakini kama hakuna basi tuweze kuishia hapa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kama kuna mtu yeyote mwenye swali, Kuna swali lakini
Ustaz,
ndio
na swali
ndio
sahihi.
kuhusu nini?
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yes, uliza swali.
Na swali la kwenye ikipitiwa baada ile ya raka, tuseme kama ni alasiri, alasiri ni raka nne, yeye aswali zile nne amalize, lakini
Sijakusikia vizuri swali lako, amesema vipi? Rudia tena.
muma
Naona mtandao unakusumbua.
umegutukia kabisa. Hii huyu anaiongeza hii. Nauliza sasa wanisikia?
Ehe.
Wanisikia?
Sikusikii vizuri.
Nasema kama imam yaswalisha alasiri na raka nne, imam apitilize asahau ende mpaka raka ya tano, anapote mtandao asumbua hata mtume message.
Ndio. Aha. Nimekusikia hapo rakaa ya 5, endelea. Mwingine? Mwingine?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, mimi nilikuwa na maswali yangu binafsi, ila zamani nilikuwa naomba unipe nafasi nitakufuata inbox inshallah kwa kesho asubuhi.
Okay, inshallah. Inshallah mwingine. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sasa yangu inafaa ambao
Sikusikii wakati vizuri. Sikusikii vizuri. Unaweza uka
ambao umejengewa kaburi.
rudia tena?
Yaani kuna misikiti mingine, kwa mfano shehe alikuwa kiongozi wa ule msikiti, baadaye akafariki, wakamjengea karibu na msikiti kwa sababu alikuwa ndio akiuongoza huo msikiti. Sasa inafaa kuswalia huo msikiti?
Haufai. Haifai kuswali sehemu ambayo msikiti, yani kaburi, kwa maana kwamba sehemu ambayo ipo directed na makaburi haifai. Ni vyema ukabadilisha ukaenda kuswali sehemu ambayo hakuna makaburi.
Sasa ustazi, samahani, niulize swali kuongeza hapo kwenye makaburi. Sasa unasema kuswalia kwenye makaburi ni makosa, mbona maiti wanamswalia makaburini?
Ile ni swala ya mayit. Kwa hiyo swala ya mayit, yeye amekusudia swala ambazo ni za kawaida. Swala ya mayit haingii hukumu yake hapo. Sawa sawa. Na mwingine? Haya, nashukuru sana. Nafikiri tuishie hapa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie tuweze kukutana tena. Nafikiri Fatma Salim anaandika swali lake, sasa sijajua ni swali lina muda kiasi gani. Haya, kama atachelewa basi nitamjibu inbox inshallah. Ninawashukuru wote ambao tumekuwa pamoja. Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika mizani yetu ya kheri siku ambayo haitomfaa mja mali yake, watoto wake, wala cheo chake isipokuwa yule ambaye ameenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala akiwa na qalbun salim, moyo uliosalimika.
Amina ya Rabbi.
Na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwapa shifaa ndugu zetu wote waliopo mahospitalini, ndugu zetu wote waliokuwa na changamoto ya kifamilia, awape utatuzi juu ya matatizo yao. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala afungue milango ya riziki katika utafutaji wetu. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atuepushe na shari za viumbe alivyoviumba. Kila siku tunapotoka kwa ajili ya kwenda kutafuta riziki zetu za halali. Ninawashukuru wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yangu wala kufata yalo walimwengu, shika yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari, tuyafate ya ghafuri, kesho tupate ya kheri. Uwe wenye kusubiri kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali tumwato tusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.
Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia. Ni wajibu pia kufuatia wake usia, sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Tusifanye ya ghururi, tuishi kwa tahadhari, tuyafate ya ghafuri, kesho tupate ya kheri. Kuwe wenye kusubiri kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali tumwato tusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama lhayatu dunya illa mataul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.
Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia. Ni wajibu pia kufuatia wake usia, sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala Yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufa.